Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za asubuhi, mtazamaji wa Command Your Day, It Is Well. Ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fausta Kapaya. Nikukaribishe tena katika hiki kipindi Mwana wa Mungu. Kipindi chako lazima ukitamkie maneno mazuri, ukitamkie habari za baraka, ukitamkie kwa mamlaka kabisa uliopewa na Mungu. Leo tutajifunza kwa habari ya Mungu humuhifadhi mtu mwenye maarifa. Mungu humuhifadhi mtu mwenye maarifa. Hapo tukisoma katika kile kitabu cha Mithali 22 ule mstari wa 12. Mithali 22 ule mstari wa 12, Biblia inasema kwamba macho ya Bwana humuhifadhi mwenye maarifa. Macho ya Bwana humuhifadhi mwenye maarifa. Hivyo uone jinsi gani maarifa yana umuhimu kuliko kitu kingine. Macho yenyewe ya Bwana humuhifadhi mwenye maarifa. Biblia inaendelea inasema ya kwamba bali huyapindua maneno ya mtu haini. Kwa hiyo kumbe tunahitaji maarifa, mwana wa Mungu. Kuna saa unaweza ukalia, sio kwamba unalia hivi hivi, unalia sometime ni kwa sababu huna maarifa ya kitu fulani. Ndio maana hata kazi unayoitaka lazima uwe na maarifa juu ya hiyo kazi. Hiyo ndoa unayoiendea lazima uwe na maarifa juu ya huyo mtu unayeenda kukaa naye. Kila kitu kinahitajika maarifa. Na Mungu kabisa anasema ya kwamba mimi humuhifadhi mtu mwenye maarifa. Ndio maana unakuta kuna mtu unaweza kweli ukawa na neema ya kupata kitu kikubwa, lakini kile kitu kikubwa kukaa, kuna neema nyingine inahitaji maarifa. Na ndio maana unakuta mtu mwingine ameajiriwa leo, kesho hana kazi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu amekosa maarifa. Maarifa juu ya watu, jinsi ya kukaa na watu, maarifa juu ya kufanya hiyo kazi kwa uweledi, maarifa juu ya kitu chochote. Na Mungu anasema humuhifadhi mtu mwenye maarifa. Kumbe basi bila maarifa manake una uwezo wa kupoteza. Kuna watu wengi wamepoteza hata wenza wao kwa sababu tu ya kukosa maarifa juu ya hao wenza. Kuna watu wengi wamepoteza nafasi zao kwa sababu ya kukosa maarifa juu ya kuenenda na hiyo nafasi. Kuna watu wengi wamekosa vitu vikubwa kwa sababu hawana maarifa juu ya hivyo vitu. Hebu tusome katika ile kitabu cha Mithali, Mithali 1 mstari wa 7. Kuna kitu hapo nataka ukielewe kidogo. Mithali 1 ule mstari wa 7, Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Umeona sasa? Namba 1, maarifa yanatoka kwa Bwana. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo maarifa ya kwanza ni wewe kumcha Bwana. Maarifa ya kwanza ni wewe kuwa na hofu ya Bwana. Halafu maarifa mengine ndio yanafuata. Biblia inaendelea inasema kwamba bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo kumbe unaona ndani ya maarifa kuna hekima. Ndani ya maarifa mtu anapata adabu ya kukaa na watu. Hekima hii ni jinsi ya kutumia vitu. Ndio maana kuna maarifa, kuna ufahamu na kuna hekima. Maarifa yenyewe unakuwa nayo. Huwezi ukawa na ufahamu bila kuwa na maarifa, mwana wa Mungu. Ufahamu unaletana na maarifa. Huwezi kukifahamu kitu kama ukijui, wala huwezi kuwa na hekima ya hicho kitu kama hicho kitu ukijui. Huwezi kuapply hekima kama hujui hicho kitu unachotaka kuapply, mwana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, lazima tujitahidi kutafuta maarifa juu ya kitu ambacho tunakitaka. Ndio maana unakuta mtu anaomba na kuomba, lakini Mungu akimtazama anasema huyo mtu anaomba kwa habari ya biashara, lakini hata siku moja hajawahi kufanya research ya hicho kitu. Unakuta mtu mwingine ukimuuliza unapenda kuwa nani, anakuambia mimi napenda kuwa mtu mkubwa sana. Ukimuuliza mtu mkubwa anakuaje, anakuaje kuaje mpaka awe mtu mkubwa? Anapitia changamoto gani? Hana hata hayo maarifa, na anategemea kwamba afike kule anapotaka kufika. Ndio maana mwingine unakuta maono yake ni makubwa sana. Ukimuuliza unataka kuwa nani, mwingine anakuambia nataka kuwa rais, mwingine anakuambia nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, mwingine anakuambia nataka ndoa yangu iwe vizuri, mwingine anakuambia nataka watoto wangu wawe vizuri, lakini juu ya maarifa ya malezi hajui ya kumfikisha pale anapotaka kufika. Maarifa hayo hana. Sasa Mungu atakuhifadhije?
Bila hayo maarifa, mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni wakati sasa wa wewe kuanza kutafuta maarifa. Sasa maarifa yanatafutwaje? Maarifa yanatafutwa kwa kusoma sana vitabu. Hilo la kwanza. Maarifa yanatafutwa kwa kufanya research. Kitu unachokitaka katika maisha yako unaweza ukakipata hivi hivi, lazima ufanye research, lazima ufanye utafiti juu ya hicho kitu. Huwezi kufika pale ndo sasa mtu useme kwamba nataka kuwa dokta, na unajua kabisa kanuni ya dokta lazima usome. Na huyo huyo mtu anamlilia Mungu, anataka kuwa mtu fulani, lakini hata siku moja hajawahi. Kila kitu ukitaka kuwa sehemu fulani, kuna hatua huku nyuma lazima uzifate. Ndio hayo maarifa ambayo Mungu anataka wewe uyajue. Ndio maana mwingine unakuta anaingia kwenye mission fulani, anaingia kwenye maono fulani, lakini hana maarifa juu ya hiyo mission. Mwisho wa siku anapigwa, anarudi nyumbani, anasema oh, amenionea, anasema oh, sijui nini nini, uongozi wangu hauko vizuri. Una maarifa juu ya huo uongozi wako? Una maarifa juu ya kukaa na watu hao wakubwa? Una maarifa juu ya kukaa na majirani zako? Una maarifa juu ya hicho kitu unachotaka kukifanya? Lazima utafute maarifa. Ndio maana Mungu anasema humuhifadhi mtu mwenye maarifa. Yeye mwenyewe anamuhifadhi. Anaweza asikuhifadhi kwa sababu hujui hicho kitu. Anakuangalia anasema, mwanangu nimempa fikra, mwanangu nimempa mawazo, mwanangu nimempa kila kitu, lakini mbona hajui hichi kitu? Ndio maana tukisoma hapo, twende katika kile kitabu cha Hosea 4 ule mstari wa 6. Hosea 4 ule mstari wa 6, Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kumbe kuangamia kwa mtu ni kwa ajili hana maarifa, manake ana ujinga katika hiyo sehemu. Haleluya. Kwa hiyo sometime unaweza ukafikiria ni mapepo. Sometime unaweza ukasema kwamba labda madhabahu imenishikilia nisisonge mbele, lakini kumbe Mungu akikuangalia kabisa anasema sasa huyu mtoto wangu nimsongeshe mbele wakati hana maarifa, hajui, hana ujuzi wa kutosha juu ya hili jambo, nitampaje hili jambo? Mungu anasema unaangamia kwa kukosa maarifa. Hauangamii kwa sababu ya kitu kingine. Sometimes huangamii kwa sababu ya uchawi, sometimes huangamii kwa sababu ya waganga labda wamekuroga. Sometimes unaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Na ndio maana Mungu anasema maarifa ya kwanza ni kumcha yeye. Maanake anamaanisha unapomcha yeye sasa anakupa hekima yake. Unapomcha yeye atakuelekeza jinsi gani ya kuenenda na haya maisha. Ndio maana unapomcha yeye anakufundisha hata mbinu za kupigana na yule adui. Huwezi ukapigana naye hivi hivi. Ndio maana Biblia inasema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, bali vya nini? Vya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumbe unapomcha Bwana sasa Mungu anakupa silaha za ulimwengu wa roho ili uweze kupigana nazo ufikie kule unapotaka kufika. Kwa hiyo ndio maana Biblia hapa inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kumbe ni maarifa unayahitaji mwana wa Mungu. Kupigana na huyo adui yako lazima uwe na maarifa ya kutosha. Huwezi kwenda kwenda tu kichwa kichwa. Wenzako kule wana maarifa ya kutosha, ndio maana wanakupiga kila siku itwayo leo. Lakini wewe je, una maarifa gani juu ya hiyo vita unayoiendea? Mwana wa Mungu. Mwingine anasema anataka sana kuwa mtu mkubwa, lakini kuwa mtu mkubwa kule kuna vita hapa katikati. Sio kila mtu atapenda kuwa kule. Sio kila mtu atapenda wewe ufike kule. Manake hapa Mungu anataka utafute maarifa uweze kujiweka vizuri, utafute msingi ulio bora, utafute maarifa yaliyo bora, ili hata ukifika kule una maarifa ya kutosha, huwezi kushushwa na mtu yoyote, mwana wa Mungu. Kuna mwingine unakuta analala usiku nzima eti kwa sababu hana kazi. Ukimuuliza anakuambia tu, mwana wa Mungu, mimi bado sijabarikiwa, sina kazi, kwa hiyo sina kazi ya kufanya. Mungu anatarajia huo wakati ndo wakati wa kutafuta maarifa, ndo wakati wa kuinvest kifikra, ndo wakati wa kuinvest kimawazo, ili anapokufikisha kule una maarifa ya kutosha kupigana hivyo vita ambavyo unaweza ukapigana navyo. Sio rahisi kama unavyofikiria. Kuna saa tunatenda dhambi sana, tunamwomba Mungu, tunasema Mungu ametucheleweshea mambo fulani, lakini Mungu akikuangalia kabisa anasema huyu mtu ataangamia huko anapoenda. Mbona hana maarifa ya kutosha juu ya hili jambo? Mbona hana maarifa ya kutosha juu hata ya malezi ya watoto? Mbona hana hata maarifa ya kutosha juu ya kukaa na mwenza wake?
Huyu mtu hata nikimpa mwenza mzuri ataanguka tu, itakuwa ni shida kwake, ni kwa sababu kakosa maarifa. Ndio maana Mungu anatamani sana siku ya leo ujifunze maarifa kwa kusoma vitabu, kwa kuelimika, kuwa ni mtu wa kujifunza kila siku itwayo leo. Maana unavyozidi kujifunza ndio unavyozidi kuwekeza katika ulimwengu wa roho, na ndio unavyozidi kuwekeza ili Mungu akuone kwa jicho lingine, akuhifadhi hata katika maono yako. Lazima ujifunze kusimama, lazima ujifunze kujifunza, mwana wa Mungu. Una ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, una ndoto ya kuwa mama mzuri. Unajifunzaje kuhusiana na umama mzuri? Unajifunzaje kuhusiana na malezi? Unajifunzaje kuhusiana na lugha? Kuna mwingine anapenda kuwa public speaker, lakini ukimuuliza umejifunzaje kuwa hapo public speaker? Kuna kanuni zake, maana kila kitu kina kanuni zake. Umejifunza nini? Unaweza kweli ukamlilia Mungu usiku na mchana, lakini Mungu akikuangalia anasema mbona mtu wangu hana kitu chochote cha mimi kumhifadhi katika hili eneo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, inuka sasa. Chochote unachokitaka lazima ukitafutie utafiti. Chochote yale maono unayoyataka lazima kuwe kuna hatua huku ya kutafuta maarifa ipasavyo, ili unapofika kule usiboronge, unapofika kule usionekane wa ajabu. Lazima uwe na kitu, iwe kifika umeweka hekima ya kutosha, umeweka adabu ya kutosha, umeweka kila aina ya research kwa hicho kitu unachokitaka. Ndio maana unakuta mtu mwingine anasema, mimi mtumishi wa Mungu nagombanaga na kila mtu. Unamuuliza, je, una maarifa ya kutosha juu ya kukaa na watu? Unakuta mtu ana tabia mbaya na anaenda kumuomba Mungu, Mungu nisaidie, mbona watu hawanipendi? Mungu nisaidie watu wanione basi wanipe kazi. Mungu nisaidie watu wanione basi wanipe. Lakini ukimwangalia sana, huyu ana maarifa kweli juu ya hicho kitu anachokitaka? Unataka watu wakukubali, lakini kuna kitu lazima ukifanye ili watu wakukubali. Lazima uwe ni mtu wa extra. Haya ni maarifa, lazima uyapate. Unataka uongezwe cheo, una kitu gani cha ziada ya wengine ili upate hicho cheo? Unataka watu wakusifie, una kitu gani cha ziada cha kuwafanya watu wakusifie? Inahitaji maarifa ya kukaa chini na kutulia na kuanza kujiangalia, kujitathmini kwamba hapa natakiwa nifanye nini ili nifike pale ambapo Mungu anataka nifike, au ili nifike pale ambapo mimi mwenyewe nataka nifike. Kuna baba mwingine anatamani familia yake iwe hivi, anatamani kuwa kichwa bora, lakini ukimuuliza, je, umejifunza kwa habari ya kuwa kichwa bora? Umejifunza kwa habari za kina Ibrahim? Umejifunza kwa habari za kina Daniel? Walisimamaje katika wanaume wao? Anakuambia hajui. Sasa kama hujui, unadhani utafika kule unapotaka kufika? Mwingine anataka kuwa mtu mkubwa, utafikaje kule unapotaka kufika kama maarifa umeacha nyuma? Hebu angalia hapa katika Hosea, Mungu anaendelea, Biblia inaendelea kusema kwamba Hosea hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba mimi anaendelea anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Umeona sasa? Kumbe ukiyakataa maarifa kuna kitu kinatokea. Biblia inaendelea inasema kwamba mimi nami nitakukataa wewe. Usipokuwa na maarifa, mwana wa Mungu, huwezi kufika pale unapotaka kufika. Sio tu maombi, sio tu kufunga, sio tu kuomba, mwana wa Mungu. Kuna mwingine anafunga sana, kuna mwingine anaomba sana, kuna mwingine anasoma neno sana, lakini ukimuuliza kwa habari ya maarifa juu ya sehemu anayotaka kwenda hajui, na anategemea kwamba nafasi hiyo ikitokea apewe yeye. Mwisho wa siku anakuwa ni mtu mwenye huzuni, mwisho wa siku anakuwa ni mtu mwenye lawama, mwisho wa siku anakuwa ni mtu mwenye chuki. Anasema kwamba watu hawanioni, watu mbona mimi naomba sana, mimi najitahidi kufanya kitu fulani sana, lakini mbona hata sifiki kule ninapotaka kufika? Mbona sifiki? Mbona watu hawanioni? Au Mungu hanioni? Ngoja nikwambie kitu, mwana wa Mungu, wekeza katika maarifa. Manake wekeza katika ujuzi. Bila ujuzi hutoweza. Wekeza katika maarifa. Kila kitu unachotaka kukifanya wekeza, mwana wa Mungu. Nakwambia utayaona matokeo, utaona matunda ninayokwambia. Maana Mungu atatamani pale unaposimama maarifa yako yaonekane, ili jina lake litukuzwe. Maarifa yake yaonekane juu ya neno la Mungu, maarifa yake yaonekane juu ya tabia, maarifa yake yaonekane juu ya kile kitu unachotaka kukifanya. Maarifa yake yaonekane, mwana wa Mungu.
Kwa hiyo usikae kizembe, lazima ujue jinsi ya kupigania maarifa, lazima ujue jinsi ya kupigania hayo maono. Fanya research sasa, anza kusoma vitabu, anza kufuatilia fuatilia. Kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, anza kufuatilia wafanyabiashara wamefanyaje, wamepitia engo gani, wametokezea wapi. Kama unataka kuwa mwanasheria mzuri, angalia wanasheria wenzako wanafanya nini, watu waliopenya. Kama unataka kuwa ni mtu mwenye mafanikio mazuri, angalia hiyo engo, watu waliofika kule wamepitia wapi, wamefanya nini, wametumia tekniki gani mpaka wafike pale. Anza kuangalia, anza kujifunza, anza kukaa chini kusoma. Acha uvivu, mwana wa Mungu, maana Mungu anasema mwenyewe anamhifadhi mtu mwenye maarifa. Kwa hiyo kuanzia leo anza kujifunza, usichoke, usiwe mtu tu wa kulala, usiwe ni mtu tu wa kukata tamaa. Mungu anatarajia uwekeze kitu ili kupitia hicho kitu Mungu aweze kukutoa katika jina la Yesu. Na kuna wengine ni uvivu, ameshapigwa na adui, anaona kabisa mambo yote hayaendi, ameona kabisa mbona kila kitu hakiendi, labda yamkini kweli katafuta ujuzi huu na huu, lakini afiki pale. Ngoja nikwambie kitu na kuombea katika jina la Yesu. Unapoendelea kuwekeza katika maarifa, Mungu akuwezeshe, Mungu akakuze hayo maarifa yako, Mungu akakufanye kichwa na wala sio mkia katika jina la Yesu. Kama kuna nguvu yoyote inayokuzuia kufika pale unapotaka kufika, na ipiga hiyo nguvu katika jina la Yesu. Naita nguvu ya Mungu sasa ndani ya maisha yako, ikakuwekezee maarifa, ikamimine maarifa ya utukufu wake, ili ukapate kuona kama Mungu anavyotaka kuona katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uvivu, roho ya uvivu kukataa kufanya kazi, hiyo roho ya uvivu naipiga katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uvivu kutokufanya utafiti, hiyo roho ya uvivu naipiga katika jina la Yesu. Mungu akawekeze sasa kitu ndani yako katika jina la Yesu, ukauone utukufu wa Bwana, ukaseme hakika Bwana ameniwekezea katika maisha yangu, yale yote kweli niliyoyatafuta Mungu kanitokezea katika jina la Yesu. Mungu akakupe neema ya ubidii pale unapofanya kazi, akakupe neema ya ubidii, akafungue mafunuo ukafanye kuliko wenzako, ili mwisho wa siku ukapate vyeo, ili mwisho wa siku ukaonyeshe jina lako katika jina la Yesu. Mungu akaachilie maarifa kutoka mbinguni. Oh, unapotamka watu wakashangae, huyu ni nani anayetamka maneno haya? Unaposema, unaposimama, watu wakashangae, huyu ni nani aliyesimama? Kwa kuwa umewekezewa maarifa ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Baba, asante Yesu, asante kwa kuwa Bwana utawahifadhi watoto wako. Asante kwa kuwa Bwana utamimina roho ya maarifa yako juu yao. Asante kwa kuwa Bwana utamimina mafunuo yako juu yao Baba, wakafanye kitu katika hii dunia, maana hawajaja kama mzigo, maana hawajaja tu kwa ajili ya kusindikiza wenzao, maana najua kila mtu ana kusudi, na kupitia hilo kusudi akatafute maarifa ili Mungu kamwezeshe, ili Mungu Baba ukamwezeshe kwa habari ya hiyo kusudi katika jina la Yesu. Oh, asante Mungu. Kama unahitaji maombi au ushauri, unaweza ukapiga namba 0714 09 70 56. Namba nyingine 0756, I mean 0753 63 70 56. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia 0753 63 I mean 70 56, 0753 63 70 56. Na Mungu akubariki sana. Jina litatoka Fausta Kapaya. Ni mimi mtumishi wako Apostle Fausta Kapaya. Shalom shalom, na Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.